J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Ni wiki ya kilele cha mwananchi siku hii ya leo, na hapa Benjamin Mkapa mashabiki mbalimbali wamejitokeza, moja wapo ni Mnandi JR. Tunashangaa kumkuta Mnandi JR kwenye sherehe za mwananchi, nikimaanisha kilele cha siku ya mwananchi maarufu kama Yanga Day. Mnandi, vipi?
Mimi namshukuru Mungu.
Shwari.
Fresh.
Umestaajabu, umefika mapema sana leo.
Nimefika mapema, nina jambo langu. Maana unaniona nina kofia yangu nyekundu, lakini ya kampuni yetu ambayo inatutengenezea jezi nini tiketi za mashabiki. Na ndio maana umeona ninayo hapa. Hawa CRDB, maana hawa wanatengenezea tiketi nyuma mwiko, lakini wanatengenezea tiketi Simba Sports. Kwa nyuma mwiko wanatengeneza tiketi za wanachama, lakini kwa Simba CRDB wanatengenezea tiketi mashabiki. Kwa binafsi mimi nimekuwa kama ambassador wao ama balozi kwa mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba. Kwa mimi binafsi niwe balozi wa mashabiki kutoka sasa kokote walipo ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na nje ya mkoa wa Dar es Salaam, ambao wamejiunga kwenye matawi yao bado hawajasajiliwa, basi wanaweza wakanitafuta Mnandi Junior kwenye akaunti yangu ya Instagram 459, watanipata huko Facebook Mnandi Junior, lakini TikTok kule napatikana kwa Mnandi JR, wanaweza kanitafuta huko tukaweza kuungana kwa pamoja, nikaja kuwaletea mawakala wakawasajili. Haiwezekani tunaonekana tunanunua jezi alafu sasa tusijisajili kuwa mashabiki, kwa sababu katiba inamtambua mshabiki wa Simba Sports Club, inamtambua mwanachama lakini inamtambua na mshabiki. Huwezi kuwa mshabiki wa kawaida tu umenunua jezi 45,000 lakini kadi ya mshabiki ni 18,600. Kwa nini usipate kadi yako ya ushabiki 18,600? Kwa hiyo kokote walipo basi wajitokeze kwa ajili ya kupata hizo kadi, na mimi nitawaletea mawakala kokote walipo, hata wakiwa chini ya andaki, mimi mawakala CRDB nitawaletea huko huko.
Bwana Mnandi kwa kimkakati, lakini nikajua utakuwa umevaa uzi wa Simba leo, lakini umeona huu ni uvue kabisa. Lakini kofia umevaa japokuwa ina wadhamini.
Kofia ninayo pamoja na wadhamini, lakini na logo ya klabu yangu ipo hapo. Kwa hiyo binafsi ni Simba pia nimewakilisha.
Kwa hiyo ni nembo ya Simba kwenye tamasha la wananchi.
Nembo ya Simba kwenye tamasha, ana hii sio tamasha, ile siku ya masaji.
Kwa masaji vipi?
Fanyiwa masaji kuelekea tarehe 16.
Uachi majungu Mnandi.
Sio majungu, ni ukweli. Leo tamasha manake hakuna kitu kigeni, wachezaji walishawaona kule Rwanda, tamasha lilifanyika Rwanda. Kwa hiyo leo ni siku ya masaji, wakimaliza masaji tutakutana tarehe 16 kwa sababu wenyewe
Lile tamasha la Lion Sports Mnandi. Leo ni Mwananchi Day.
Lion Sports wamecheza na nani?
Na Yanga
Yanga wachezaji wapya walicheza wa kucheza ku.
walicheza.
Sasa wewe leo unakuja kumwangalia nani?
Lakini kikosi hakikukamilika Mnandi cha Yanga.
Kipi? Hawa wasiokamilika ni wachezaji walikuwa national team ambaye ni wachezaji wazawa ambaye wako hapa hapa tunawafahamu miaka yote. Hawa ambaye wapi wamekuja ndio itakuwa leo iwe kama surprise, waje wawaone hapa kama sisi tulivyowaona juzi, lakini wao leo
Hujawahi kumuona Musa Balakonte akicheza na Ibrahim Bacca au Dickson Job?
hiyo sio sababu. Hiyo kucheza ni muunganiko, lakini tutaka tuone mchezaji mmoja mmoja kutoka kwenye mataifa yao wakiwa kwenye klabu yetu siku ya tamasha lao ya siku ya wananchi leo ndio ilikuwa sema kuja kuwaona. Ndio maana hata mimi sijakata tiketi kuja siku ya leo kwa sababu wachezaji niliowaona Rwanda, sasa leo nakata tiketi ya nini?
Leo ndio utawaona vizuri bwana Mnandi.
Hapa hamna jambo, hapa ni massage tu, leo wanafanyiwa massage.
Umeona kwanza wananchi walivyoitika?
Saa hizi ni saa 4 hii inaelekea saa 5, lakini bado mwitikio wao bado ni mdogo. Ndio nakwambia sisi juzi saa hizi barabara zote tumeshafunga hizi.
Mnandi. Huu mwitikio mdogo.
Nakwambiaje, juzi sasa barabara zote tumeshafunga. Mimi ndo nakwambia kuja na mimi watakuja. Sababu hapa si msingi ndizi na pilipili. Tiketi tunaonekana kwamba mtandaoni nyingi zimeisha. Lakini zile tiketi zilizoisha mtandaoni watu wanazo, wanakuja hapa wanawapa. Unapewa tiketi yako, unapewa na mfuko wa simenti, unaingia ndani.
Bwana, full house.
Full house wapi bwana?
Full house.
Full house kwa Kitonga. Basi nakwambia.
Beza sana.
Kwani hii sikukuu gani inaitwa hii?
Hii wiki ya mwananchi leo kilele.
Hii sio wiki ya mwananchi, hii sikukuu ya machifu. Hii sikukuu ya machifu.
Kivipi bwana?
Walopigania uhuru. Walopigania uhuru ni machifu ndio wenye sikukuu yao leo. Kwa hiyo maana watu wataenjoy hapa sikukuu ya machifu. Hapo wenyewe hawapo duniani. Machifu wote hawapo, lakini watu wanaenjoy kuwasherehekea machifu wakati hawapo.
Yanga anasema hili ndio tamasha kubwa la vilabu barani Afrika leo.
Alijawahi kuwa na tamasha kubwa hili. Tamasha ni lile linaenda na mikakati. Angalia jambo lililofanyika juzi. Yaani unaweza kusema hii finali ya Champions League barani Ulaya au UEFA hii. Sawa? Maana tunafanya vitu venye idea tofauti tofauti. Hata inawezekana barani Ulaya wakaiga mwakani.
Anasema leo anakuja kuwafundisha kile ambacho kilikosekana kule kwenu.
Kipi?
Ndio mtakiona leo.
Kuna kitu gani kilikosekana kule? Wao kutufundisha sisi kama kilikosekana, leo waache wafanywe massage. Leo wanafanywa massage kujiandaa kupata kichwa chao tarehe 16. Acha wafanywe massage leo.
Bwana.
Tarehe 16 kichwa chao watakipata. Sasa tumekiandaa. Ile siku ile ilikuwa trailer tu, kila mmoja acheze. Unaona mtu dakika 10 anaweka kamba anatoka, anaingia mwingine. Huwezi kujua kwamba huyu kiwango chake ndo kile kile cha msimu uliopita ama la. Hasa hao kina Nabii Kamara, osha kumuona Nabii Kamara anakuwa kama vile, Nabii anakuwa kama vile.
Lakini watamjua tarehe 16.
Mnandi, leo wananchi wanasema mtaenda kupata picha halisi kama tarehe 16 mtaleta timu au mtakimbia tena.
Nani akimbie? Kwani sisi tushai kukimbia? Sisi tulikuja tarehe 7, wao wakaweka mabaunsa wakazuia, tukaondoka. Sawa, tarehe 8 sisi hatukuja, wamekuja wenyewe na mechi kwa imetangazwa haipo. Wamekuja wenyewe hapo. Sawa, lakini sisi hatukuwepo. Wao ndio walikimbia 2021. Wakaja humu, wakafanya na mazoezi, wakafunga na goli, wako na Bernard Morrison, wakasukuma gari hapo. Mashabiki wao mpaka nyuma jeshini. Sisi hatujai kukimbia na tuwezi kumkimbia nyuma mwiko, sababu sisi tunamweza. Kakusanya makombe, sisi tumekusanya hela. Nani anatamba sasa hivi? Mpaka sasa hivi jezi sisi tumeuza Jeruti bilioni 38 yote imerudi. Sawa, tarehe 16 naanza kutafuta faida. Wao mpaka sasa hivi wafanyabiashara wanalia mtaani. Haiuziki kalenda machifu.
Kuna mdau ataka kukununulia tiketi hapo ukatazame burudani leo.
Mimi binafsi ningekuwa nahitaji hiyo tiketi, ningekuwa nimeipata toka juzi ama majuzi, maana kuna ndugu zangu walikuwepo kule Mwembe Yanga kule. Sawa? Toka majuzi wapo kule wanasajili line. Yaani tiketi kama unasajili line walikuwa kule. Wewe tiketi mtu anakata kupitia simu yake. Kule bado kuna mawakala wapo, lakini bado na wao wanaweka miamvuli wanakatisha tiketi. Maana bado hawaipendi timu yao. Mimi niwaambie tu nyuma mwiko. Mashabiki pendeni timu yenu. Msisubiri mpaka mshindikizwe, acheni vitu vya bure bure.
Ndio hivi full house Mnandi.
Watu tiketi wamefuatwa mtaani kule, wakati kule kuna wakala kule anasajili. Eti yupo kule anakatisha tiketi. Kwa nini mpaka wao waje kuweka mwamvuli wasajili tiketi? Maana yake kuonekana kwamba bado wanaendelea kuwafuata mtaani mmoja mmoja. Gari lao nimelikuta Karume jana. Bado wanahangaika tiketi hawajamaliza. Wakati sisi siku mbili kabla full house tayari.
Wanasema tiketi zile ambazo mlitumia na Berkane ndio zimejaza uwanja.
Kwani sisi mwaka huu wa kwanza kujaza uwanja? Mwaka jana hatukujaza uwanja. Mwaka juzi hatukujaza uwanja. Sisi hatuna mwaka katika miaka ya karibuni tusijaze uwanja. Sisi ndio wenye majambo yetu. Tulikuja mechi hapa ya ufunguzi ya African Football League. Kiingilio cha chini 10,000. Watu wamejaa mpaka kwenye bomba. Gianni Infantino anapiga saluti tatu, sio kwa masiala masiala. Sio kwamba yule ana mapenzi na Simba. Ana mapenzi na watu wa Tanzania wanapenda mpira, hususan Simba. Hao wengine saizi ndio wanatakiwa waanze kukopi kutoka kwetu. Kama walivyokopi vitu vingine. Tumeenda Superdome na wao kikao chao wameenda kufanyia Superdome. Tumeenda Iringa na wao wameenda wapi? Wameenda Mbeya. Kwa hiyo kila kitu wanaiga tu. Sasa waige na hii tuliyofanya juzi.
Leo wana mchezo wa kirafiki dhidi ya Bandari. Unategemea kuona nini Mnandi bwana?
Bandari ya wapi?
Bandari ya Kenya bwana.
Bandari ya Dar es Salaam hiyo.
Bandari ya Kenya Mnandi.
Bandari ya Dar es Salaam ya kina Kisugu, ya kina Dosa hiyo, ya kina Mzee Saidi na kina Mzee Mwenda. Ipo pale ndio timu yao wanakutana nayo leo. Timu iko nafasi ya 8, Kenya imeshika nafasi ya 8, kuna timu.
Mnandi, wewe kwenye swala zima la ushabiki huwaga unaweka usimba mwingi sana.
Sasa si ukweli? Sasa wewe Kenya umeshika nafasi ya 8. Sasa Kenya tu kuna mpira gani mpaka ukashika nafasi ya 8? Sasa hiyo timu. Leo hapo watu wanakunywa tu hapa supu zao za kunguru na paka. Mimi paka wangu kapotea toka jana hajarudi nyumbani. Mpaka sasa hizi ndio hapa nazunguka nione kuna jungu la supu, bado sijaliona na naangalia.
Au Mnandi, kwa hiki unachokiona kinakuumiza siku ya mwananchi Mnandi?
Hakiwezi kuniumiza kwa sababu sisi haya majambo tumeanzisha tuna maana yetu. Sikukuu huwezi kuvaa nguo sikukuu mwezi mmoja kabla, afu sikukuu imefika unaivaa tena unasema hiyo sikukuu. Sio sikukuu hiyo.
Wadau wasema Mnandi anaona wivu bwana.
Hakuna wivu. Wao mimi ni watani wangu, wakifanya jambo la kimaendeleo linafaa kuigwa, lakini bado hawajafanya jambo la kimaendeleo, wao ndo wanaiga kutoka kwetu. Sisi tumeanza hii tamasha la 17, wao ile tamasha la ngapi? Hata la 10 halijafika. Maana ndio wameiga kutoka kwetu kama vilabu vingine vinavyoiga. Leo la Sports anaiga.
Mnandi, unataka waige kwenu ikiwa wao tayari wanachukua makombe?
Kombe gani wanachukua wao? Hayo makombe kwenda kushindikiza mpaka wakakusanya miembe, mikorosho, wakatikize ndio wachukue. Yaani wao wamechukua makombe, sasa tumechukua hela. Kwa hiyo kombe tu bila hela lina faida gani ile?
Wananchi wanasema furaha yenu imeishia juzi Simba Day bwana.
Yaani wewe unapata geti pasi, mimi napata kitambulisho. Nani mwenye thamani? Geti pasi anakujua mlinzi pale getini, ukitoka hata ukigongwa na bodaboda, kampuni haikutambui. Lakini kitambulisho kinakutambua hata ukipata ajali nyumbani kwako. Kwa sababu mimi ni mwajiriwa. Sasa wana geti pasi yale makombe yale.
Unakubali furaha yenu imeishia juzi?
Nani kasema?
Wanasema baada hapo vilio vitakuwa vingi.
Wao waongee kwa sababu wanajua ule mti wao bado upo. Kumbe ule mti sasa tushaukata umebaki kiini tu. Muda wote ukija upepo unaanguka. Mimi sitaki kutaja jina. Wenyewe wanaujua mti wao, tumeshaukata umebaki kiini tu.
Bwana wewe.
Ule mti mgumu sasa tushauondoa haupo. Umebaki mti mmoja na umebaki kiini. Muda wote na wakati wote unaweza kuanguka. Kwa hiyo sasa hizi mashabiki na wanachama tutambue kabisa tumemaliza bonanza letu, lakini twende tukawalinde wachezaji wetu. Wameshawaona kina Nabii wale, wataka kwenda kuwabadilisha. Tukawafanyie kazi mapema, tuhakikishe msimu ukianza au tutatafutana. Swali choma jezi, wajiandae kwenda kuchoma lile gofu lao pale.
Wanasema leo mtakuwa busy sana kuja kuangalia tamasha lao hata kwenye TV.
Sio kweli, hatuwezi kuwa busy. Kwanza mimi leo nina harakati zangu nyingi sana.
Harakati zipi Mnandi?
Kana hapa kwanza hata kufuatilia game mwenyewe sifuatilii.
Na tunakuona Mwananchi Day.
Leo nimekuja na jambo langu hili la uambasada, hili ndio limenileta hapa. Umeona bwana, ili nilipigie hapa hapa kwa watani zangu ili wajue, kwa sababu hii benki na wao wameshare nao vile vile, sio sisi tu, hata wao wameshare nao. Sasa nataka kuwaonyesha kwamba mimi ni mwamba hapa Tanzania. Nataka nisafiri mkoa mmoja baada ya mwingine na hakikisha kila mshabiki wa Simba lazima apate kadi hii ya CRDB.
Sasa Mnandi, unawaambia nini sasa wadau wa soka kiujumla? Matamasha kama haya yanakuwa ni mwanzo Wa kutambulisha wachezaji wapya kuelekea msimu uliopita. Juzi tuliona kwenu, leo kwa wananchi, baada ya hapo msimu unaenda kuanza.
Mimi kikubwa niwaambie tu mashabiki wa Tanzania, tumepewa heshima kubwa sawa na chama cha soka barani Afrika CAF, lakini na wenye mpira wao FIFA pia wametupa heshima kubwa. Kwa hiyo tunaomba hii heshima tuitumie vizuri, iwe fursa kwetu, tusiitumie vibaya. Tupende vilabu vyetu. Haya matamasha tunapokuwa tunajaza viwanja, tunawashawishi watu kutoka mbele kuja kuwekeza kwenye vilabu vyetu. Leo unaona unaingia mkataba na Jayrutty anaweka bilioni 38. Maana yake kashaiona hii timu ina watu wengi, na ndio maana unakuja kuweka hela yake. Umeona Betway kaja kaweka hela yake. Hii timu ina watu wengi, lakini msipokuja viwanjani masponsa hao hatuwezi kuwapata. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki, tuendelee kuzisupport timu zetu, tununue vifaa vyetu, ndipo sehemu masponsa kuongezeka. Leo Jayrutty si atatamani hata kesho aongeze tena bilioni 38 nyingine kwa tukio ambaye kafanywa siku kadhaa, wiki moja tu jezi zimeisha, kaleta mzigo mwingine. Hii si balai?
Hata haya atatamani. Hata haya atatamani naye.
Atatamani na yeye kuweka mzigo mnene. Leo unakuta mtu anaingia mkataba wa milioni 200 300 kutokana kwamba mafansi wako ni wachache wanaoifuatilia timu yako, wanapenda kitonga. Kwani washauri tu watani zangu wasipende kutegemea bure bure, wajitahidi kusapoti klabu yao, wanunue jezi zao, ili mradi masponsa waje kwenye timu yao, ili mradi klabu iendelee kukua. Isikue kwa ajili ya kuandamana na kusema hatuchezi mechi. Wapambane, wanunue jezi zao, waje viwanjani, ndio sehemu masponsa wanapata njia kuja kwenye vilabu vyetu. Mimi ujumbe wangu huo kwa watani zangu. Kwa Simba no doubt sina shida, wana Simba wamenipa kongole sana siku ya juzi.
Sawa, mimi nikushukuru Bwana Mnandi kwa jina jipya balozi wa CRDB.
Balozi wa CRDB pamoja sana. Pamoja sana.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.